Kila wakati ambapo unajaribu kutenda matendo mema pasipo kumwamini Yesu, pasipo damu ya Yesu, pasipo kumpokea Yesu, ukiamini kwamba matendo yako mema yanampendeza Mungu, nataka nikwambie hiki kitu. Hebu sikiliza kwa makini na ikusaidie. Katika Isaya sura 64 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Tutaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mstari unaendelea mbele kwamba sisi sote twanyauka kama jani na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tutaishia hapo kwenye unajisi, neno unajisi, unajisi. Anasema kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu. Tumekuwa kama mtu aliye mchafu, alafu na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Unaona? Kwa kumbe bila damu ya Yesu, bila damu ya Yesu, kila wakati ambapo tunatenda matendo mazuri, tunajitahidi kutenda matendo mazuri, tukiamini kwamba tunampendeza Mungu, tunamfurahisha Mungu, kumbe ni kama vile tunamchukiza zaidi. Kwa sababu gani? Hayo matendo yetu bila damu ya Yesu yanaendelea kuonekana kama vile sisi tumetiwa unajisi. Yani matendo yetu ni kama vile nguo ambayo imetiwa unajisi. Unajua nguo iliyotiwa unajisi? Nguo yani sio uchafu kama uchafu wa mavumbi au nini. Nguo iliyotiwa unajisi ni unajisi, yani ni uchafu ambao sitamani kuuzungumzia. Sitamani kuuzungumzia. Yani ni uchafu ambao haufai. Haufai hata kuutazama, haufai hata, yani haufai kabisa. Yani haufai hata kuutazama, yani ukiutazama sijui unaweza kujisikiaje. Ndio nguo iliyotiwa unajisi, ndio matendo yetu sisi mbele za Mungu bila damu ya Yesu. Ndio maana Waebrania 9:22 anasema kwamba katika Torati vitu vyote vilitakaswa kwa nini? Kwa damu. Na anasema pia pasipo damu hakuna ondoleo la dhambi. Kwa hiyo maana yake matendo mazuri hayo unaojitahidi kuyatenda ni kweli ni mazuri sana, lakini bila damu ya Yesu Kristo unajidanganya mwenyewe, kwa sababu hayo matendo yako bila damu ya Yesu ni sawa na nguo iliyotiwa unajisi. Unaiweka mbele za Mungu, unasema Mungu angalia, angalia hii nguo. Yaani unapomwambia Mungu mimi nimetenda hiki, nimefanya vitu hivi, maana yake ni kama vile unapeleka nguo iliyotiwa unajisi mbele za Mungu alafu unamuonyesha Mungu kwamba Mungu angalia hii nguo, hii nguo, hii nguo, akati ni unajisi, imetiwa unajisi, ni uchafu. Ni uchafu. Kwa hiyo usijidanganye mtu wa Mungu kuendelea kusema kwamba mimi nikitenda tu matendo mema, matendo mazuri ya kumpendeza, yanampendeza Mungu inatosha. No, haitoshi. Bila damu ya Yesu haitoshi. Ndio maana Yesu alikufa. Ingekuwa inatosha Yesu asingekufa msalabani, asingekubali kupitia yale mateso, asingekubali kupigiliwa misumari, asingekubali kubeba maumivu na mateso makali kwa ajili ya ulimwengu. Asingekubali, asingekubali. Haitoshi matendo mema, mtu wa Mungu. Haitoshi, haitoshi. Isaya anatuambia matendo mema bila damu ya Yesu Kristo ni sawa na nguo iliyotiwa unajisi, haifai kutazamwa, haifai kuonekana, haifai kabisa. Kwa hiyo fanya maamuzi sahihi, mpokee Yesu Kristo, tenda matendo mema ukiwa ndani ya Yesu Kristo, ndipo matendo yako yatakapokuwa ya thamani na thawabu mbele za Mungu. Ubarikiwe na uwe na wakati mwema.